Ni babako.
Mimi? Hey, nilimwambia nini? Yaani mwambia tunakupenda hivyo.
Na
Mimi niliamka asubuhi nikaambia babangu, "Baba, happy Father's Day." Babangu naye akaniambia happy Father's Day ndio kitu gani?
babangu hata alishtukia hata hajui Father's Day inakuanga kwa maisha.
Wacha mimi mwenyewe nilimwambia happy Father's Day.
Kwani huyo baba siku hizi anakaanga aje?
Akarudia akaniambia happy Father's Day tu. Sasa nikashangaa tuelewani ama.
Na venye babangu anakaanga .com.
Hey,
Hadi nashangaa ilimpita aje hakuwa anajua.
Mimi hata nilishangaa babangu ananiuliza ati happy Father's Day ni kitu gani shwari.
ni kama ilitoka kama ameshazaliwa.
Ni kama ni vitu nilishangaa tu ati babangu ananiuliza kitu kama hiyo, ati vitu kama hiyo ilipitwa na wakati.
Sasa hakuipata.
Na ni kitu yenye inastahili ange aseme wow, mtoto wangu umeni.
Usimlaumu, ni brother loko generation nyingine, unajua ni generation nyingine.
Lakini
But si wa baba sasa mimi najua ni .com.
Wababa wa saa hii. Lakini sasa unajua sisi tulizaliwa hapa kitambo sana wababa wa kitambo.
lakini si vitu gani.
Na mbona ushiki simu?
Ni mtu tu mwenye anapenda kunisumbua. Si unajua ataniharibia ndoa.
Hapana, wewe unashika tu unamwambia wewe achana mimi niko kwa ndoa yangu.
Eh, simu.
Shika simu no?
Ushike tu mkataze.
Siwezi shika hii namba, hadi sijui alipata aje namba yangu.
Wewe mshike tu mkataze.
Shika tu mkataze.
Mwambie uko kwa ndoa yako.
Kitu wazi nikiongea sana yeye ndio chali yangu atajua niliongea na yeye. Atauliza niliongea na yeye nini?
Hakuna, wewe mkataze tu.
Hapana, wewe mkataze tu mwambie acha.
Mimi naona nikiongea na yeye italeta shida zaidi.
Usiposhika na kusumbua kila siku, shauri yako.
Sifai kushika.
Shika tu mkataze.
Shika tu mkataze.
Yes, hello. Ni mara ngapi nimekuambia acha kunipigia simu? Nilikwambia niko kwa ndoa, si usikilize tu mara moja. The more naendelea kupiga, the more shida zinaendelea kuongezeka. Kaa mbali na mimi, acha kunisumbua. Hatuwezi patana, nakuanga busy. Eh. The next time ukipiga simu utapata mimi ndo nashika, ni yeye atashika, mtadili kama wanaume wawili. Si niliwaambia mtu anapenda kusumbua, hawezi tulia.
Tena yenyewe kawaida.
Sasa si hivyo tu umemkataza.
Wanaume wengine wapende kusikia.
Lakini at least umemkataza.
Umemkataza amesikia.
The next time atapiga atapatana na si mimi.
Okay, ni sawa.
Yenyewe inafaa hivyo.
Hapo tu umemsaidia tu pia aachane na wewe.
Eh.
Si wewe umemkataza.
Wallahi kwanza ni late. Najua sahii ashafika, acha niende nimhudumie.
Sawa, kwa heri.
Sawa, sawa.
Tutapatana.
Bye.
Nakwambia mwenzangu, maisha za ndoa.
We, si ni ngumu.
Ni ngumu, acha tu.
Mi hata siwezi oleka saa hii.
Nakwambia hii maisha.
Mi siwezi.
Kuna kitu nataka kukuambia lakini usikasirike. Kuna kitu nataka kukuambia lakini usikasirike.
Niambie.
Promise utajam.
Niambie tu.
Promise.
Niambie, sitajali.
Kuna mtu aliniomba namba nikampatia, sana anasumbua na nimeona amezidi.
Ati namba? Acha mchezo. Ukampatia namba na unajua yeye ni mke wa mtu.
Sikuwa najua atakuja kutubidisha.
Hebu mpigie huyo mtu simu.
Hello.
Hello.
Sasa, si unasema unataka kuniona?
Poa. Eh, nataka kuona.
Leo niko free, unaweza kuja?
Niko na nafasi, naweza nikakuja.
Si tupatane place fulani, nitakutumia direction kwa simu.
Saa ngapi?
Saa hii usichelewe.
Sasa nakuja sasa hivi, hata sina shughuli.
Sawa sawa, nakungoja.
Sawa poa.
Nimeongea na yeye sasa, amesema anakuja in less than 10 minutes.
Anakuja?
Anakuja hapa. Mawe tena, mawe ni ya nini?
Atajua kwamba kucheza na mwanamke ya mtu sio vyema. Simwambie kwamba niko hapa. Acha nimungoje hapa.
Mawe itakupeleka pabaya.
Nilikuwa mimi sio deni sana. Sasa leo at least nilienda kupatana naenda furaha. Ah, ni aje? Sio hata sijakawia, sio nimeharakisha tu siku na shughuli shughuli.
Poa sana. Ulikuwa unalia sana unataka kuniona, leo umeniona.
Yaani at least nikikuona roho yangu itafurahi. Lakini mbona leo yuko ama mzee wako yuko ndani?
Hayuko. Hayuko karibu.
Unajua hata ingekuwa vizuri sana kama angekuwa ndani.
Mbona?
Nilikuwa nataka kuonana na yeye.
Amefanya nini?
Nilitaka nimkomeshe kwamba yeye anatembea na bibi ya watu.
Anatembea na bibi yako?
Hey, mume wako anatembea na bibi ya watu.
Bibi ya watu?
Hey,
Mbona sikuelewi?
nataka nikufikishie ujumbe. Umwambie ni vyema sana kwanza nimekuja nikijua hako, lakini ni kama anatembea na mke wangu. Mwambie akae mbali sana na mke wangu. La sivyo atajua ajui.
Mume wangu mimi.
Eh, mume wako huyo mmoja huyo. Ah, Fanya hivi hivi. Wote nifikishie ripoti.
Sawa.
Sawa.
Hold on, hold on, hold on. Usikose kusubscribe, kulike and comment. Please make sure umesubscribe ili kupata video zetu kwa wakati. Kumbuka ni Kachuta TV, tunakuenzi popote ulipo.
Welcome to Kachuta TV.